Jamani, sasa kuna mkataba fulani unaenda kuisha, nataka nionyeshe jinsi unavyokuwa. Ngoja leo tutatumia Token Pocket. Ngoja tuingie kwenye Token Pocket TP, tutaingia hapa jairodi. Balance yangu mnaona kama hapa inaonekana hapa ni dola 60. Kwa hiyo tukaangalia mkataba unaoishi hapa, je kwenye DApp hapa Bitnest, nataka tuone kitu japo zimebaki sekunde tu, Bitnest loop. Sasa yeah, zimebaki sekunde 13. Mkataba ni huu hapo, dola 37 zitaenda kupigia dola 40. Kule tumeona kuna balance ya dola 60. Kwa hiyo zikijumlishwa hapo pale inatakiwa ibadilike balance isome dola 100. Empty completed kama mnavyoona. Kwa hiyo turudi hapa kwenye balance hapa asset. Sasa hivi hapa patabadilika. Patabadilika sasa hivi. Ngoja tu refresh kidogo. Ni kitendo tu cha sekunde, si umeona? Tayari ni sekunde tu zinazotumika na mkataba unakuwa umerudi. Kwa hiyo balance yangu imekuwa dola 100, na hii dola 100 naenda kuirudisha. Nataka nirudishe dola 100 yote, maanake mikataba miwili hapa ilikatika. Sasa jinsi ya kuirudisha, nakuja hapa.